Karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adamu Hussein. Licha ya mataifa ya magharibi kujitoa kwa ajili ya Ukraine, kutoa misaada mbalimbali ya kifedha pamoja na silaha, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ni kama vile hakuridhika na misaada hiyo, akitumia lugha za matusi kuzitukana nchi hizo za kimagharibi, na wakati huu akisifu ujio wa Donald Trump kama rais ambaye ana uwezo wa kuilazimisha Urusi katika jambo lolote, lakini wakati huu akiwaza zaidi kwamba Donald Trump yupo katika mpango wa mazungumzo ya amani na kumaliza vita nchini Ukraine. Amesema kwamba nchi za kimagharibi zilishindwa kutatua mzozo wa Ukraine kwa 100% na ziliamua kutoa silaha ambazo kwa namna moja ama nyingine hazikuweza kumaliza mzozo huo, lakini pia ni silaha ambazo kwa kiasi fulani hazikuweza kuiwezesha Ukraine kushinda katika uwanja wa vita. Rais huyo wa Ukraine amesema kwamba kwa maoni yake washirika wa magharibi walipaswa kujaribu kuitisha Moscow kwa vikwazo na usambazaji wa silaha kwa Kiev hata kabla Februari 24. Kila mtu alisema kitu kilichotabiriwa na kadhalika, lakini niliomba moja tu, hasa kutoka Marekani. Nipeni mambo mawili, tujiimarishe kwa silaha, lakini lililo bora zaidi ni kututia nguvu kwa masharti haya, si silaha tu, alisema rais huyo wa Ukraine, akisema kwamba nchi hizo zikashindwa kabisa kuisaidia Ukraine. Anasema zaidi kwamba ukweli ni kwamba hatukupokea misaada ya maana. Ikiwa tutazingatia kuwa maneno ndiyo msaada tu, basi tulipokea mengi, aliongeza Bwana Volodymyr Zelensky. Hata hivyo, katika mjadala wa saa 3 na mtangazaji wa podcast wa Marekani Lex Fridman, Zelensky alisema rais mteule wa chama cha Republican atakuwa muhimu katika kuhakikisha usalama wa Ukraine na kufungua njia kwa ajili ya suluhu la mazungumzo linaloungwa mkono na mataifa ya Ulaya baadhi. Trump na mimi tutafikia makubaliano na kutoa dhamana kali za usalama pamoja na baadhi ya mataifa ya Ulaya na kisha tunaweza kuzungumza na Warusi, Zelensky alisema, kulingana na tafsiri iliyochapishwa ya mahojiano yaliyofanyika Kiev juu ya mwaka mpya wa 2025 na mustakabali wa kumalizika kwa vita katika taifa hilo la Ukraine, vita ambavyo vimechukua miaka 3 kasoro mwezi mmoja. Sisi na Trump tunakuja kwanza na Ulaya itaunga mkono msimamo wa Ukraine, alisema. Trump amemdhihaki mara kwa mara Zelensky kama muuzaji, huku akiibua nyusi huko Washington kwa kumkosoa mara chache rais wa Urusi Vladimir Putin na hata kumzungumzia kiongozi wa Kremlin. Trump alisema wakati wa kampeni zake za uchaguzi kwamba ataleta amani nchini Ukraine mara moja, ingawa hajasema ni jinsi gani atafanya hivyo. Amekosoa vikali misaada mikubwa inayotolewa na jeshi la Marekani ambao Rais Joe Biden alituma mara kadhaa, na amezua shaka juu ya kuendelea kuhusika kwa Marekani katika muungano wa kijeshi wa Magharibi NATO. Hata hivyo, Zelensky alijawa na sifa tele kwa Trump pamoja na mshauri wake bilionea Elon Musk, na akapendekeza kuwa rais huyo mteule alikuwa na nguvu zinazohitajika angalau kusimamisha uvamizi wa Urusi dhidi ya jirani yake. Nadhani Rais Donald Trump sio tu ana utashi, ana uwezekano wote huu na sio mazungumzo tu. Ninamtegemea sana na nadhani watu wetu wanamtegemea sana. Kwa hivyo ana uwezo wa kutosha kumshinikiza na kutoa shinikizo kubwa kwa rais wa Urusi Vladimir Putin, anasema kiongozi huyo wa Ukraine Rais Volodymyr Zelensky wakati wa mahojiano hayo. Hata hivyo, mategemeo yake makubwa ni kwamba licha ya Donald Trump kutatua mzozo wa Ukraine, lakini anaamini kwamba kuna uwezekano mkubwa Bwana Trump akamsaidia hata katika masuala mengine ya kukuza uchumi ulioporomoka baada ya vita ya Urusi na Ukraine. Basi endelea kutufuatilia kupitia The World News. Mimi ni Adam Hussein. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe chaneli hii.